Kojo kojo. Wewe mrembo, njoo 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 nishikie,
Wenyewe wengine wanachekesha. Sasa kwenye kushikia nini hapo?
njoo nishikie nikojoe bwana.
Azungumza kaka, ulichosimamisha hapa.
Usta, kwa nini unakuwa mkali kila siku lakini? Kwa nini kunielewa mimi? Nakupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu. Nahitaji mapenzi na wewe. Nielewe basi sasa, yaani hata siku moja nielewe basi. Nakupenda kweli mimi yani.
Kumbe jibu unalo, kwa huaga na kukatalia. Kilichokufanya usimamishe hapa ni nini? Nimeshasema hivi, sikutaki. Mimi na wewe hatuendani yazi kwa sababu wewe ni kijana mdogo sana. Mimi sitaki kutembea na watoto wadogo. Hujui kuoga, hujui chochote. Kwanza huwezi kunihudumia. Unaweza kunihudumia mtu kama mimi? Na wewe niache. Nikiwa nazungumza niache. Nakwambia hivi, mwanzo mwisho kunisimamisha hapa. Mimi napenda watu wazima wanaweza kunilea, kunihudumia, yaani wananipa kila kitu, wewe huna cha kunipa. Hapo ulipo unanuka mavi matupu, utanipa nini? Kuoga kwenyewe hujui. Kwanza wewe, hapo nikaa naongea na mambo yako usiniingilie. Sijui unanielewa? Kaa kimya. Mfupi. Mimi mfupi. Huyo mtoto sasa atatoka mbilikimo huyo. Mweusi ti watoka. Hebu niache bwana. Hebu toka hapa. Mtoke mbele yangu. Toka bwana. Nisikuone kabisa. Sikutaki na siku nyingine tena kunisimamisha simamishaga wewe. Niko na lesi zangu wewe. Wewe.
Sio vizuri na shoga yangu. Muone kwanza kijana wetu kwanza alivyokaa, natamani hata leo kijana wetu kila siku anakuambia anakupenda anakupenda.
Na
Lakini kishida gani kuna ng'ang'ania yule mzee?
sasa yule mtoto mdogo nimpeleke wapi?
Sio vizuri, hata kama mtoto mdogo ungekuwa ungelizika, mtu anakuambia sikutaki sikutaki.
Wewe yule mzee, usitende usimseme vibaya mzee wangu. Ananihudumia, ananilipia kodi, ananipa hela kula, ananivisha kwa kila kitu.
Kwa hiyo wewe mzee wako ni malaya vibaya, yaani ni malaya, wanafunzi wa chuo yeye, wa sekondari yeye, darasa la saba yeye ni malaya.
Na usimzungumzie vibaya mume wangu.
Sio nakuzungumzia vibaya.
Uona hakika gani kama ni malaya?
Mimi nitakuthibitishia, ila ni ule ni mke mme wako ni malaya.
Mpaka unithibitishie ndo nitajua kama ni malaya.
Subiri sasa nitakuthibitishia.
Kojo kojo. Wewe mrembo, njoo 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 nishikie,
Wenyewe wengine wanachekesha. Sasa kwenye kushikia nini hapo?
njoo nishikie nikojoe bwana. Haya haya, nishamaliza. Afadhali nimekuona mrembo jamani. Unajua nilikuwa kojo limenibana sana. Sasa sikiliza mama mtu, unajua ni mzuri sana wewe, yaani wewe ni mzuri mpaka mwisho.
Aya, niambie kilichonifanya mpaka hapo unisimamishe ni
Kilichofanya nikusimamishe nahitaji mazingira bwana.
mazingira gani?
Bwana kama mtoto mdogo bwana hivi.
We malaya kama nini ninavyosikia?
Mimi ni malaya ila kisiri siri. Sasa nisikilize, hii tunafanya siri bwana.
Kisiri siri nini? Watu wafanya siri eh? Haya, hata shoga yangu simwambie eh?
Hata shoga yako usimwambie, yaani tunachapa na fimbo,
Hebu nione tena.
tunachapa na fimbo. Achana na maneno ya kusikia.
Na maneno ya nini ya kusikiza? Maneno ya kusikiza muda mwingine ni makweli.
Sasa sikiliza, mimi nataka tufanye siri bwana. Mimi nakupa chochote,
Unanipa nini?
hata 10,000 10,000 ziwe 5.
Lakini situmwambia mtu.
Na huku mtaani kwangu kule jau bwana, wanachoresha, wananichanganya ubongo wangu kweli.
Haya, twende.
Hata nyumbani kwako. Sawa mama, ongoza njia. Ngoja kwanza.
Haya, asante. Swahili na.
Nani? Na kufinish leo. Mimi unajua kwako mimi nachomoa basi. Yaani kwako mimi nasukumiza yote bwana. Haya, usijali.
Halo. Vipi? Upo wapi? Mimi nipo nyumbani hapa, njoo sasa hivi nyumbani kwangu. We njoo nyumbani kwangu sasa hivi. Wewe utakuja kujua kukaa kuna nini, lakini mimi nahitaji sasa hivi njoo.
Sasa hivi sio muda mrefu, usipoteze muda, njoo hata na bodaboda njoo nayo. Lakini ukichelewa sitaki lawama. Haya, poa basi.
Jamani, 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 yeye ndo amenilazimisha jamani. Jamani, yeye ndo amenilazimisha jamani.
Simama.
Jamani, mke wangu nisamehe.
Tulia, tulia, tulia.
Mke wangu umekaba kwenye roho.
Hivyo wewe mwanaume, wakuja kutaka kutoka na rafiki yangu. Hivyo na kisa sawa? Hey, bora shoga yangu ulivyoniambia.
Hapana.
Nilikwambia lakini shoga yangu, huyu babu ni malaya huyu mzee. Wanafunzi wa chuo yeye, darasa la saba yeye, sekondari yeye, huyu ni malaya hata kama anakuhudumia huyu ni
Hapana.
Hadi watoto wadogo.
malaya.
Hebu niangalie kwanza.
Hapana, mke wangu,
Hebu niangalie, mimi naye tunaendana. Hatuendani, ila amekuonea huruma kwa sababu wewe ni mzee. Tena bado unachukua watoto wadogo. Hadi na rafiki yako pia kumchukua.
mke wangu wewe umekaba kwenye pumzi.
Yaani unakupata adhabu. Unakupata adhabu. Piga.
Mke wangu unanyonga.
Wewe.
Yake ndio hiyo akome tena siku nyingine kutembea na wanafunzi wa chuo.
Mke wangu, ngoja, ngoja mke wangu.
Nini? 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 Nini?
Unaninyonga sana. Unanyonga hadi huku chini nimejinyea.
Kajinyea. No.
Mke wangu.
We Alexi. We Alexi, mbona pita unisalimii? We Alexi. Nisamee. We Alexi. Ah.